Mimi Amos Gabriel Makalla, mkuu wa mkoa wa Arusha, natumia nafasi hii kuwatangazia wananchi wa mkoa wa Arusha kwamba kesho tarehe 5 mwezi wa 7 mida ya saa 1 asubuhi eneo la Tingatinga wilaya Longido tutapokea Mwenge wa Uhuru kutokea katika mkoa wa Kilimanjaro. Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika wilaya zetu zote 6, katika halmashauri zetu zote 7, na wakati wa mbio za mwenge ukipita katika wilaya zetu zote za mkoa wa Arusha, Mwenge wa Uhuru utazindua miradi 48 yenye thamani ya shilingi bilioni 27.4. Miradi hii ni miradi itakayozinduliwa, itakayowekewa mawe ya msingi, na fedha zote za miradi hii 48 bilioni 27.4 ni fedha za serikali. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaalika wananchi wa mkoa wa Arusha katika maeneo yote kuanzia mwenge utakapoanza katika wilaya ya Longido tarehe 5, tarehe 6 wilaya ya Ngorongoro, tarehe 7 katika wilaya ya Karatu, tarehe 8 katika wilaya ya Monduli, tarehe 9 katika wilaya ya Arusha na hasa Arusha Jiji, tarehe 10 Arusha DC na tarehe 11 halmashauri ya Meru, na tarehe 12 tutaukabidhi mwenge katika wilaya ya Simanjiro mkoa wa Manyara. Mwenge wa Uhuru ni mwenge ambao ulianzishwa kwa kuwaunganisha Watanzania, na kauli mbalimbali za kuongeza uzalendo, umoja, mshikamano na amani ya nchi yetu, lakini pia kuhamasisha shughuli za maendeleo. Kwa hiyo mwenge huu kwa mkoa wa Arusha, mbali ya kuzindua miradi ya maendeleo, ni mwenge ambao unatuletea furaha na kutuunganisha wananchi wa mkoa wa Arusha kuendelea kuwa wamoja, kuendelea kulinda amani yetu, lakini pia tukishiriki shughuli mbalimbali za maendeleo. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaalika wananchi katika maeneo mwenge utakaopita kujiandaa, kushangilia, kujumuika katika mikusanyiko ya kupokea Mwenge wa Uhuru katika maeneo yetu. Nataka niwaombe wananchi wa mkoa wa Arusha. Sisi mkoa wa Arusha ni mkoa wa utalii. Ni mkoa ambao tuna fursa nyingi za utalii, na katika miradi yetu mingi inalenga kuboresha hali za wananchi, lakini pia na kuchochea utalii katika mkoa wetu.